Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu unaitwa Victor Moshi. Irani imetangaza kumtekeleza adhabu ya kifo jasusi wa shirika la kijasusi la Israel Mossad aliyehukumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za siri kuhusu mwanasayansi wa nyuklia aliyeuawa. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya idara ya mahakama ya Iran, hukumu ya kifo dhidi ya Rouzbeh Vadi mwana wa Ibrahim imetekelezwa rasmi asubuhi ya leo Jumatano tarehe 6 Agosti 2025. Rouzbeh Vadi alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ujasusi na ushirikiano wa kijasusi kwa niaba ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Kesi yake ilipitia hatua zote za kisheria ikiwa ni pamoja na rufaa hadi Mahakama Kuu ambayo ilithibitisha hukumu ya kifo. Kwa mujibu wa ushahidi wa kesi pamoja na maungamo yake binafsi, alikiri kwa uelewa na makusudi kushirikiana na shirika la kijasusi la Mossad ambalo Iran hulitaja kuwa la kigaidi. Inadaiwa kuwa alihamisha taarifa nyeti zinazomhusu mwanasayansi wa nyuklia aliyeuawa na kuzifikisha mikononi mwa maadui wa taifa hilo. Iran imekuwa ikishutumu vikali Israel kwa kukiuka katika mauaji ya wanasayansi wake wa nyuklia. Irani imekuwa ikishutumu vikali Israel kwa kuhusika katika mauaji ya wanasayansi wake wa nyuklia. Kwa mara kadhaa imeapa kujibu vikali hatua yoyote ya uingiliaji wa kijasusi kutoka kwa kile inachokiita maadui wa mapinduzi ya Kiislamu. Kwa sasa taarifa hii inakuja wakati ambapo mvutano kati ya Tehran na Tel Aviv unaendelea kuongezeka huku vita vya kivuli vya kijasusi vikizidi kuchukua sura mpya na hatari zaidi. Nchi ya Iran na nchi ya Israel zimekuwa zikiwindana kwenye upande wa taarifa, ambapo mara kadhaa wanasayansi wa nyuklia wamekuwa katika wakati mgumu wa Iran kufuatia udukuzi wa taarifa zao kutoka katika shirika la kijasusi la Israel la Mossad. Hadi kufikia sasa bado Israel haijaweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutolewa rasmi na nchi ya Iran kuweza kumnyonga jasusi huyo wa Israel wa shirika la Mossad. Mtazamaji, salia na Zone Media kila siku kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.